Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kujalia jambo ambalo linakuwa halina sababu. Allah ametuamrisha kutoa zaka, na lau tungekuwa tumeelewa daraja ya zaka, nini hikma ya Mwenyezi Mungu kutuwekea nguzo kuu ya kutoa ambayo ni nguzo ya zaka, basi yawezekana leo kusingekuwa kuna maskini duniani, kwa sababu lengo la zaka Allah tabaraka wa taala amejalia kila mwaka ni kama panahitajika watu walipie mapato. Walipie mapato kwa maana ya kuwa Muislamu anatakiwa kutoa robo ya fungu la 10 la mali ambayo anaimiliki ikifikia nisabu. Kwa kwenye kila nisabu moja anatakiwa kutoa robo ya fungu la 10. Kwa maana kwenye milioni 1 Muislamu anatakiwa kutolea shilingi 25,000. Hii ndio robo ya fungu la 10. Kwa hivyo kama tutakuwa na matajiri 30 ambao wana milioni 10 10, maana yake tutakuwa na shilingi 25,000 mara 10 alafu mara 10. Hizi fedha zitakusanywa, kisha baada ya kukusanywa watapewa maskini ambao na wao pia itakuwa ni sababu ya mwaka mwingine kuja kutoa zaka. Wakitoa zaka, wale maskini ambao walipewa zaka mwaka wa jana na wale matajiri waliokuwa wametoa mwaka wa jana watapewa masikini wengine. Maana yake kama tungekuwa tumemuelewa Allah tabaraka wa taala hikma yake kwenye jambo hili la zaka, basi yawezekana mpaka leo Waislamu wote tungekuwa matajiri. Kwa hivyo angalizo ndugu zangu Waislamu, waliofikia uwezo wa kutoa zaka wasinyime zaka. Na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu aliunda jeshi maalum, historia maarufu. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abu Bakar aliunda jeshi la kumpiga kila atakayezuia zaka, iwe umezuia zaka yenyewe, iwe umezuia chochote katika vile ambavyo vilikuwa vikitoka zaka kipindi cha Mtume. Sayyidina Abu Bakar alisema atakupiga, yani atampiga mpaka ambaye amezuia kamba ya mbuzi, sio mbuzi mwenyewe. Kama kipindi cha Mtume ilikuwa mtu akitakiwa kutoa zaka ya mbuzi, basi anamchukua mbuzi, anamfunga kamba, anapeleka kamba ya mbuzi na mbuzi. Ikatokea baada ya kufa Mtume anampeleka mbuzi bila kamba ya mbuzi. Sayyidina Abu Bakar alisema atampiga vita mtu huyu. Kwa nini? Kwa kuwa alielewa hikma ya zaka. Na kwetu sisi tumekuwa tumepuuza na tuna misikiti mingi saizi, lakini kila msikiti tunakuta hauna baitul mali. Kwa maana baitul mali muuminin lazima ziwepo kwenye misikiti yetu ili tutoke kwenye level ambayo tupo kufikia kule ambako tulitakiwa kufika.